Mliopo hapa, viongozi wetu wa dini wa madhehebu mbalimbali, Wakristo, Waislamu, ndugu zetu waandishi wa habari, vijana wetu ambao wameathirika, vijana wetu waliotoka kwenye sober clubs, makamanda wa polisi, ni makamanda mtakuwa mwisho mwisho, na wananchi kwa jumla. Salamu alaikum. Bwana wetu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukutanisha na ndugu zetu, hasa wale waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya na viongozi wa dini. Kwangu ni siku ya furaha kwa sababu toka zoezi hili lianze, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nikimpigia simu hata kama ni msanii wa kina Banana Zorro, hata salamu tu anafikiri ni mambo yale yale. Hata nikiwapigia vijana wangu hao wa Sober House, bana njoo tuzungumze, nafikiri ni yale yale. Viongozi wa dini hivyo hivyo. Lakini hii inaonyesha kwamba kila mtu anajua umuhimu wa swala hili. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kabisa kuwashukuru viongozi wetu wa dini na bila kusahau kamati yetu ya miundombinu ya amani ikiongozwa na ndugu yetu Alhadi. Viongozi hao wamekuwa mstari wa mbele kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na hao ambao wanahusika na madawa ya kulevya, na hasa wanaosambaza, wanaouza na wanaotumia. Kwa hiyo tumekwenda vizuri sana, tumekuwa na mafanikio makubwa, na nikuhakikishie tu kwamba tunakwenda vizuri, na wale wengi walikuwa wanasambaza haya madawa ya kulevya, niseme hata bei, sijui wenzangu waliokuwa wanatumia, sasa hivi tunasikia bei ya heroin imepanda sana sasa hivi. Hata bangi imepanda bei yake sasa hivi. Hebu tujipigie makofi hapo. Maana yake ukiona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa bei imepanda, na maana supply imekuwa ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wanaoleta, na taarifa nilizonazo ni kwamba wengine saa hizi wamekimbia Tanzania na hasa Dar es Salaam, wako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, mimi langu ni moja tu. Langu ni moja tu, kwamba kazi hii ni kubwa na tunakwenda vizuri. Ninachoomba zaidi ni taarifa, tuendelee kupata taarifa, itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza madhara haya, kuweza kupunguza uuzaji huu wa madawa ya kulevya. Lakini kwa na angalizo moja tu kwa viongozi wetu wa dini, naomba sana mnisikilize, tuna changamoto kubwa pamoja na madawa ya kulevya. No, kule unanisikia kweli, kule mambo yameingiliana. Hebu kule nikiingia huko msione tena Kamanda Sirro mbaya. Hebu mambo yaende vizuri. Tuelewane hapa tafadhali. Simamisha hiyo ngoma yako ya soda hiyo, baadaye tumalize kwanza hii. Simamisha hiyo soda yako, haina thamani kuliko kazi tunayoifanya. Wewe na soda yako kaa pembeni, tutakunywa baadaye. Maana nikirudia mara mbili tena na wewe tule sahani moja itakuwa mbaya zaidi. Samahani sana mkuu wa mkoa kwa lugha hii kali kidogo, wakati mwingine inabidi itumike. Lakini kwa waheshimiwa viongozi wa dini ilikuwa na jambo moja kubwa. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mnaona tatizo linaloendelea kule kwa wenzetu mkoa wa Pwani. Kule wenzetu mtasikia mara nyingi viongozi wa serikali wanauawa. Mara nyingi huwa mnaona na kwenda kule kufanya operation. Tuna changamoto kubwa. Nimewahi kusikia kule Tanga imetokea kwenye yale mapoli yale ya mapango, lakini mlisikia kule Mwanza kitu gani kilitokea, na nilikuja hapa Dar es Salaam tukawapa majibu. Lakini sasa hivi kumejitokeza jambo moja kubwa, tusipokuwa serious litatugharimu sana, na sasa itagharimu vijana wetu ambao nafikiri watakuwa na muda mrefu wa kuishi hapa Tanzania au duniani. Sasa hivi kumekuwa na mazoezi yanayofanyika ya judo karate kwenye makanisa. Mazoezi ya judo karate, kujifunza silaha kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye maeneo ya ibada. Sasa tunajua kuna mipaka ya sisi jeshi la polisi kuingia kule, na tunajua tunatuma vijana wetu kufanya hiyo kazi, lakini sisi wenyewe hatuwezi kumaliza hili. Mliangalie na mlisimamie, mtupe taarifa tuweze kushughulika mapema, Kwa sababu tusiposhughulika mapema madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sambamba na hili la madawa ya kulevya nimeona nilizungumze, hili la msingi sana na kubwa zaidi. Wanasema mama na hasa mashehe, tutunze sana waumini wetu, kwa sababu ukishajiingiza kwenye mambo ya silaha, hapo ni swala kubwa na gumu zaidi, kwa sababu kuna mkamata mtoto ana miaka 5, 6, mtoto huyu ameachishwa shule, anapelekwa msituni kufundishwa silaha. Sidhani kama huyo mtoto atakuja kutusaidia sisi wa Tanzania. Huyo mtoto tunamuweka kwenye mazingira mabovu, hata jua dunia inavyokwenda, na mwisho kuwe siku itakuwa ni tatizo kwenye society. Niona nitoe hiyo salamu pamoja na kuwapongeza sana sana kwa kushirikishana, kwa kutusaidia jeshi la polisi kuweza kubaini wanaotumia madawa ya kulevya, wahalifu wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni kunisikiliza.